Katika kutekeleza sera ya elimu nchini ya kuhakikisha kila mwanafunzi anasoma kwenye mazingira safi, uongozi wa wilaya ya Kwimba umekuja na mkakati wa kutafuta wafadhili mbalimbali ambao wametoa msaada wa madawati 200 ili kupunguza tatizo la uhaba wa madawati katika shule za wilaya hiyo. Kupitia mkuu wa wilaya hiyo Senyi Simon Ngaga amesema kuwa katika awamu ya kwanza ya kutekeleza mpango huo amefanikiwa kupata madawati hayo kutoka kwa kampuni ya SM na Afrishan, ambapo madawati hayo yamekabidhiwa katika shule ya sekondari Ngudu na shule ya sekondari ya Bujikusakila.
Tuna kampuni mbili ambazo zimetusaidia kuprovide haya madawati. Ni kampuni ya SM na Afrishan ambao ni wanunuzi wetu wa pamba katika hii wilaya yetu ya Kwimba. Tulivyokuwa na tatizo hili la madawati tuliwafuata, nikawaomba wanisaidie angalau madawati 100 100. Wakakubali, ndo haya yamefika na leo tunayakabidhi, lakini tuna madawati mengine kama nilivyosema kwa ajili ya kata hizi kwa shule hizi mbili ambayo yako kwa fundi na yenyewe 200. Kwa ujumla tutakuwa na madawati 400. Kwa naamini kabisa tutakuwa tumepunguza tatizo kwa kiasi kikubwa, japokuwa bado. Kwa hiyo tukija tena awamu ya pili, naamini tatizo la madawati kwa shule hizi zilizopo angalau hizi za makao makuu tutakuwa tumemaliza.
Juhudi za mkuu wa wilaya ni kubwa katika hili na lengo ni kuhakikisha anamaliza kabisa tatizo la madawati katika shule zote wilayani humo, na tayari alikwisha pata madawati zaidi ya 1000 yaliyotokana na nguvu za wananchi kwa kushirikiana na wadau wengine. Yote hiyo ni kuhakikisha wanapambana wao wenyewe kutatua changamoto na sio kusubiri tu fedha zinazotengwa na serikali.
Na toka programu hii tumeanza, sio madawati haya tu, tuna madawati sasa hivi kama 1800 ambayo tayari tumeshatengeneza tukishirikiana na nguvu za wananchi kwa upande wa sekondari peke yake. Kuna wale pale, lakini na NMB pia wametupa madawati karibu 547 au sasa kwa shule za msingi. Kwa hiyo tumeamua kupambana na tatizo hili la madawati, naamini kabisa ndani ya muda tutamaliza, safari ni hatua.
Kutokana na jitihada hizo zinazofanywa na mkuu wa wilaya ya Kwimba, wakuu wa shule hizo wamempongeza kwa hatua hiyo na kwamba wataendelea kumuunga mkono katika jitihada hizo ili kuhakikisha wanamaliza kabisa tatizo la upungufu wa madawati.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa kukabidhiwa madawati haya 200 katika kata yetu ambayo tutayagawana kwa shule mbili, Bujikusakila madawati 100 na Ngudu Day madawati 100. Tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa wilaya kwa kuweza kutusaidia kututafutia wafadhili na kupata haya madawati ambayo yatapunguza tatizo la madawati na viti hapa shuleni.
Ni kweli kwamba katika mazingira ya kujifunzia mtoto anapokaa chini hawezi kujifunza vizuri. Kwa hiyo kwa hili ulilofanya umetusaidia sana, tunakushukuru sana. Tunaomba Mungu akujalie moyo huu na uendelee zaidi na zaidi, kwa sababu hapa tunahitaji tupate watoto ambao wana ufaulu mzuri. Kwa hiyo katika mazingira ya kujifunzia, mimi nikushukuru sana, uendelee sana na moyo huo na Mungu akubariki sana.
Nao wanafunzi wamemshukuru mkuu wa wilaya hiyo kwa kuwapunguzia changamoto hiyo, kwani itasaidia kuchochea ongezeko la ufaulu kwenye mitihani.
Mimi kama katibu mkuu wa wanafunzi ningependa kushukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na hizi kampuni ambazo zimeweza kutufadhili katika madawati haya, kampuni la SMS pamoja na Afrishan kwa kusaidia kutufadhili haya madawati ambayo yametusaidia sana katika wanafunzi wadogo zetu wa level ambao walikuwa hawana madawati, hasa katika kipindi cha mtihani au katika kusoma darasani imekuwa ikiwasumbua sana. Kwa hiyo wametusaidia sana na itasaidia kuongeza ufaulu katika shule yetu.
Kwa kweli tumefurahia kupata madawati kwa sababu tuna upungufu, baadhi ya wanafunzi hawana madawati. Kwa hiyo tunaishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya kutupatia viti, tutapunguza changamoto, pia ufaulu wetu utaongezeka kwa sababu watu tutakuwa tunakaa wote wanafunzi kwenye viti na kumsikiza mwalimu kwa ufasaha, tofauti na kukaa chini.
Mbali na kukabidhiwa kwa madawati hayo, pia ofisi ya mkuu wa wilaya ilifanya ukarabati wa jengo moja la hostel katika shule ya sekondari ya Bujikusakila ambalo mpaka sasa linatumiwa na wanafunzi wa kike wa kidato cha 4.
Tuna hosteli ambayo imeweza kuchukua wanafunzi 83 wa kidato cha 4. Tunashukuru sana kwa jitihada zilizofanywa na uongozi wa wilaya. Naamini itasaidia kupandisha ufaulu, lakini pia itaondoa tatizo la utoro pamoja na tatizo la mimba. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa wilaya ya Kwimba, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na katibu tawala ambao wameweza kutusaidia kufanikisha swala hili. Nasema asante sana, tuzidi kushirikiana, tuongeze na mabweni mengine ili ikiwezekana wasichana wote 400 wakakaa katika hosteli.
Hosteli hii itasaidia kupunguza changamoto nyingi kwa wanafunzi wa kike, hasa wanaotoka mbali na shule. Hivyo kuwepo kwa hosteli hiyo kunawaweka pamoja na kurahisisha kujisomea katika muda wa ziada.
Kwanza imetusaidia wasichana wote kutuweka sehemu moja, kwa sababu kuna wengine waliokuwa wanakosa masomo yao, walikuwa wakikaa mbali, wanakutana na changamoto mbalimbali, labda akifika shuleni amechelewa, anachapwa, ikawafanya mpaka wengi wao waweze kuacha shule. Lakini hosteli hii imetusaidia tukae wote pamoja na tunasoma pamoja na tunatoka hapa shuleni. Pia imesaidia watu ambao imetusaidia kufaulu, maana tunaweza tukiwa nyumbani unakuta tumeanza kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani unajikuta tu hakuna muda wa kusoma. Lakini tunapokaa hapa muda wetu unakuwa tayari umeshapangwa. Ikifika saa 1 tunaenda pepo hadi saa 4, hadi saa 4 tunarudi kulala.
Tulipokuwa nyumbani tulikuwa tunapitia changamoto mbalimbali. Changamoto kama unakuta mtoto hakika anakutana na kazi nyumbani ambapo anashindwa kutimiza wajibu wake wa kielimu. Lakini tukiwa hapa shuleni kazi tulizonazo ni chache ambazo tunaweza tukazifanya kwa muda mchache na tukaweza kusoma. Tunapokuwa nyumbani tunashindwa kuweka muda wetu mwingi katika elimu, bali tunaweka muda wetu mwingi katika mambo yasiyofaa kama kuzurura na mambo mengine. Lakini tukiwa hapa shuleni hatupati sehemu ya kwenda kuzurura, tunakuwa ni hapa hapa shuleni.
Mpango huu wa kuanzishwa kwa hosteli katika shule za kata nchini umenukuliwa kuwa na mafanikio makubwa, ingawa ipo changamoto kwa baadhi ya wazazi ambao wameonekana kuwa na ugumu wa kuwaruhusu watoto wao kuishi kwenye hosteli hizo, hivyo wameshauriwa kubadili mtazamo huo.
Ningependa kuwashauri wazazi waweze kuwasaidia watoto wa kike kwa sababu watoto wa kike wanakutana na changamoto nyingi sana. Watoto wa kike wanaenda majumbani, wanakuwa wanafanya kazi, wanakosa muda wa kusoma, wanakosa muda wa kujiandaa kwa sababu ya zile kazi za nyumbani za hapa na pale. Lakini wanapokuwa wako hostel wanakuwa wana muda mwingi, na pia inawasaidia, wanakuwa na group discussions, wanakuwa wanakaa wanasoma kwa pamoja, inawasaidia. Na pia kuna wengine, kwa mfano kama huku kuna wengine wanatoka mbali. Watoto wa kike wanakutana na changamoto nyingi sana huko barabarani, kuna kushawishiwa, kuna kufanya nini. Wengine wanaishi mbali sana, wanaamka asubuhi sana kwa ajili ya kuwahi shule. Lakini kulivyo na hostel hivi inawasaidia, wanakuwa yani wanavokuja, wanavokaa pamoja hapa, ile umbali ule unakuwa unapungua. Watoto wanakuwa wanakaa pamoja, hata huko kwingine pia wakikaa pamoja inawasaidia, zile changamoto za hapa na pale zinapungua, vishawishi vinapungua, wanakuwa wanakaa pamoja, at least wana focus kwenye masomo yao.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, hakikisha unatembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.